Anaitwa MC Pilipili, mmoja ya wachekeshaji wanaofanya vizuri hapa Tanzania kwenye tasnia ya uchekeshaji. MC Pilipili alianza kuingia kwenye headline baada ya video zake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii akiwaombea watu wenye matatizo mbalimbali na akifanya mahubiri. Maswali yalikuwa mengi, pengine analeta utani kwenye mambo ya Mungu kwa sababu yeye ni mchekeshaji, ama ana mpango wa kufungua kanisa yeye na mke wake. MC Pilipili tunaye kwenye exclusive interview, ana majibu ya haya yote kutokea hapa Kigoma. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa AyoTV Kigoma.
Imani bado naendelea nayo vizuri, na unajua kama kanisa, huduma ya kanisa ni huduma kubwa ambayo inahitaji vitu tofauti tofauti vya kufanya, lakini mara nyingi mimi nimekuwa nikifanya kazi ya Mungu toka since then. Nisema unajua sikuwa nimeiweka, nimepost na nini, lakini mimi kuanzia nahamia Dar es Salaam, yani wakati nahamia Dar es Salaam nikitokea Dodoma nilikuwa mchungaji msaidizi kwenye kanisa kabisa. Umeona? Kwa hivyo nimekuwa nahubiri kuanzia muda mrefu. Lakini pia ukiangalia katika harusi yangu mimi, wakati inaisha mama yangu alivyopanda pale, alisema kwamba Yesu atakapowaita wewe pamoja na mke wako mwanangu Emmanuel uwe tayari. Kwa hivyo mimi ni tayari nilikuwa na huu wito, na ndio maana moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimetokea kwangu baada imekuwa kuingia kwenye huduma, na nimekuwa natamani kuanza kuja kusimamia kanisa baadaye na vitu vingine, na ni vitu ambavyo nasubiri wakati wa Mungu. Lakini kitu kikubwa cha kwanza ambacho mimi nakijua na ni kikubwa kipo ndani yangu, ninapenda kumtumikia Mungu, ninapenda kuhubiri na ninapenda kuwatumikia watu, kwa sababu ninajua kabisa ya kwamba unapowatumikia watu unamtumikia Mungu mwenyewe. Kwa hivyo labda pengine nitakuja kuanza kanisa, labda pengine nitakuja kufanya hivyo, lakini currently tuna fellowship ambayo inakutana na watu ambao wanaenda kwenye makanisa yao, lakini siku za Jumapili mchana tunakutana, tunakuwa na ibada pale nyumbani, tunakuwa na ibada pale Mbezi Beach Africana, tunamuomba Mungu na mshukuru kwa pamoja katika ibada ambayo inaitwa Wonders Sunday Service. Lakini pia tuna ibada ambayo inaanza Dodoma inaitwa Wonders Monday Service ambayo itakuwa iko kwa siku za Jumatatu, ambayo tunakutana, tunaomba, tunamshukuru Mungu na tunaenda, alafu tunaenda. Kwa hiyo currently hilo ndilo ambalo sisi tunalo. Kwa hivyo bado kuhusiana na kanisa, kuhusiana na huduma, tunamsikiliza Mungu. Kama ataona sawa sawa. Hapana, afu watu kwa nini wanaona comedy ni kitu kibaya? Yaani kitu ambacho ukifanya unaonekana mtania Mungu. Yaani mtu anaweza akawa fundi seremala au mtu anaweza kuwa seremala alafu akasema bwana nimeokoka, nimekuwa mchungaji, mtu aseme yani wewe unamlandia Mungu mbao wewe. Mtu aseme hivyo. Au mtu akasema jamani mimi nimekuwa natengeneza magari, nimekuwa natengeneza magari na nini, kwa hiyo sasa nimeokoka na kuwa mchungaji. Tuseme wewe kwa nini unaenda kunani kumwaga oili tena kwa Mungu ya? Lakini mara nyingi mtu ambaye anafanya comedy anapoamua kumtumikia Mungu, yani watu wengi sana wana raise, hata kwa Masanja na yeye pia watu wengi sana wamesema maneno hayo. Lakini kwenye Biblia, unaposoma kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Mtume Paulo. Unajua watu Mtume Paulo katika kitabu cha Agano Jipya, yeye ndiye ameandika vitabu vingi. Yaani ukisikia kitabu cha barua kwa Timotheo, sijui wa Korinto, sijui wa Galatia, sijui vyote hivyo vimeandikwa na mtu anaitwa Mtume Paulo. Sasa Mtume Paulo kabla alikuwa mwizi na muuaji, na alikuwa anawaua watu ambao wanatangaza habari za Mungu. Anawaua kabisa, yani haui watu wa bodaboda, haui watu sijui wa vibanda, anawaua watu wanaotangaza. Lakini baadaye alikuja kumpokea Yesu na kumgeukia Mungu, na baadaye akaja kuwa mtumishi mkubwa sana. Sasa Mungu kama aliweza kumchagua na kumtumia muuaji, Mungu anaweza kumchagua na kumtumia mchekeshaji. Mungu anaweza kuamua na kumtumia mtu ambaye anafanya kazi nyingine. Na mara nyingi kwenye kitu chochote unachokifanya kikubwa, yani lazima utakutana na roho za vipingamizi ambazo zinakuambia usifanye, ambazo zinakuambia huwezi, ambazo zinakuambia sio wewe. Lakini lazima ujue kwamba mtu yote anayefanya kazi ya Mungu hajaitwa na wanadamu. Na Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Binadamu wanaangalia nje, ila Bwana anaangalia moyo. Kwa hivyo Mungu, wewe kama unajua Mungu alivyokuambia ndivyo ilivyo, wewe unatakiwa uendelee kufanya na ufanye consistent. Umeona? Kwa hivyo mimi ndio maana ibada zinaendelea kama kawaida, watu wanaombewa kama kawaida, na hata kwenye ninavyopata nafasi ya kuja mikoani ninafanya maombezi kwa watu, ninakutana na watu na washauri. Kuna watu ambao nawashauri kwenye mambo ya ndoa, na watu wapo wanapokea kabisa. Wapo watu ambao wanajifunza katika semina tofauti tofauti, wako watu ambao walikuwa wanaota ndoto mbaya zimeacha.
Katika jina la Yesu. Wako watu ambao wanawekea mikono, yani inaenda vizuri na huduma inatambaa vizuri kabisa, yani wapo watu hata 5, 6, 7. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaona bwana mimi sidhani ile kanisa siingii, ni sawa, haina shida, kwa sababu nchi yetu ina watu milioni 55, 56 sasa hivi. Kwa hiyo unaingia huku na kuna watu wengine ambao wanaona tofauti.